Karibu Singida TV kwa ajili ya kupata habari zote za Ligi Kuu Tanzania Bara zinazoendelea katika michezo ya mechi mbalimbali na timu mbalimbali ambazo kwa sasa zinaenda katika raundi ya pili mara baada ya raundi ya kwanza, mechi kuchuana vyema kabisa na wengi kujua nani kashika nafasi ya kwanza, nani ya pili mpaka ile ya mwisho, ambaye nafasi ya kwanza inashikiliwa na Simba yenye pointi 50 ikifuatiwa na Azam FC yenye pointi 38, lakini ikifuatiwa na Young African yenye pointi 34. Nahodha wa mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba John Bocco amesema ushindi wa mabao 2-1 waliopata juzi dhidi ya Polisi Tanzania umewapa ari ya kuanza kwa kasi mzunguko wa pili. Simba juzi ilifanikiwa kuibuka na ushindi huo kufuatia bao la Bocco na lile la dakika za mwisho la Ibrahim Hajib. Akizungumza na moja ya gazeti amesema ligi ni ngumu huku kila timu ikipambana, lakini ushindi huo unaofanya waweze kurudi kwa kasi katika mzunguko wa pili ambao wanaamini kwamba watashinda na kuendelea kushika kasi. Pia aliendelea kusema kwamba wanajipanga sasa kwa mchezo wao unaofuata ambao utakuwa wa kwanza kwenye raundi ya pili ya ligi kuu msimu huu. Simba kesho itakutana na wenyeji wake JKT Tanzania katika mechi ya ligi hiyo itakayopigwa uwanja wa Taifa majira ya saa 1 usiku kabla ya Jumanne kuvaana na Mtibwa Sugar kwenye mchezo utakaochezwa uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Lakini pia kwa upande wao Polisi FC ambao walicheza na Simba hiyo siku ya juzi na waliongea pia, kocha wao alisema kwamba Polisi Tanzania wamejitahidi sana katika mchezo wao, lakini kutokana tu na uzembe mdogo na wachezaji wao kutokuwa na ubora katika masuala ya mchezo na kutokuwa na uzoefu mzuri, ndio kitu ambacho kilisababisha kuwapa Simba lile goli la mwisho. Malela Hamis amesema wachezaji wake wamekosa uzoefu na ndio sababu ya kuruhusu bao la jioni lililowapa ushindi mabingwa watetezi wa ligi kuu bara Simba. Vinara hao wa ligi kuu bara Simba walitoka nyuma na kupata ushindi wa mabao mawili dhidi ya Polisi Tanzania katika mechi hiyo iliyochezwa juzi. Na pia Hamisi aliongeza kuwa kwa kusema walipambana kwa muda mrefu, lakini kosa moja walilolifanya dakika za majeruhi liliwaumiza na kuwapa pointi 3 wapinzani wao. Nahodha wa timu hiyo ambaye anaitwa Idi Mobi alisema kuwa walicheza vyema zaidi katika kipindi cha kwanza, lakini waliporejea kumaliza mchezo huo kikosi chao kilishindwa kuhimili kasi ya Simba kutokana na wachezaji wao kurudi kwa kasi na kuwa imara zaidi. Lakini pia Eid aliongeza kusema kwamba kuwa mpira ni mchezo wa makosa, hivyo wamekubali matokeo na wanakwenda kujipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata. Hivyo wale ambao wanashangilia Polisi FC wakae mkao wa kula. Kwa hiyo wanaamini kwamba kosa walilolifanya katika mechi iliyopita basi halitajirudia katika mchezo unaofuata. Lakini pia Polisi Tanzania ambayo imeshacheza mechi 19 ina pointi 30 katika msimamo wa ligi kuu bara, ipo kwenye nafasi ya 7, huku mchezo wake unaofuata utachezwa kesho kutwa kwenye uwanja wa CCM Mkwajuni jijini Tanga dhidi ya wenyeji wao Coastal Union. Na hayo ndiyo ambayo yanajiri katika ligi kuu bara Tanzania, na mengi yanazidi kujiri na wengi wanasubiria, je, nani ataibuka kidedea katika ligi hii? Maana kila timu inaonekana kutafuta na kupambana katika njia tofauti tofauti ili kupata zile pointi na kuongoza katika hayo ambayo wanayatafuta. Tunategemea mambo mazuri kutoka kwa timu zote ambazo zinashiriki katika ligi kuu, na tunategemea kwamba wote watapambana na kushindana vizuri ili kuleta matokeo mazuri na kuwapa moyo mashabiki wao wazidi kushangilia timu na wazidi kufuatilia mpira wa Tanzania, kwa sababu mpira wa Tanzania kadri siku ambavyo zinazidi kwenda unaonekana na wenyewe kupiga hatua. Kwa hiyo tuwasubiri tuone ni kitu gani watakifanya na ni nini ambacho Kitaongezeka katika mpira wetu wa Tanzania. Endelea kufuatilia Singida TV kwa ajili ya details zote za mpira wa ligi kuu bara Tanzania, na usisahau kusubscribe, na hapo chini ya subscribe hapo kuna alama ya kengele, bofya hiyo alama ya kengele kwa ajili ya kupata habari zote kwa urahisi, na usisahau kushusha komenti yako hapo kwa ajili ya haya yote ambayo tunakuwa tunakuletea. Endelea kufuatilia Singida TV number 1.